Nakuuliza umefanya nini hapa?
We nani?
He?
We nani?
Jamani, mbona siwaelewi?
Tena ndo ukae kimya kabisa, nitakuweka makofi sasa hivi. Uelewi nini kitu ambacho uelewi nini? Wewe unajua kama umekaa na mwanamke wa mtu hapa, si ndio?
Jamani, huyu mke wangu, samahani aise. Wewe unamfahamu huyu?
Utakuwa umenifananisha. Utakuwa umenifananisha ise.
Unamfahamu huyu?
Ni mwanamke wangu, sasa mfahamu.
Huyu ni mke wangu. Sasa nashindwa kukuelewa unapokuja, yaani wewe ni nani? Eti huyu ni unamfahamu?
Simjui mimi.
Sasa mtu akujui, wewe unasema mtu unamfahamu.
Nani wewe?
Kweli jamani? Yaani ukishafananisha
Umenifananisha.
Basi tutakuwa duniani wale wawili basi. Samahani.
mpaka nafuta soda tena. Mtu unamfananisha mtu, unakuja unaanza
Samahani. Ama si kaka, samahani. Niulize kwanza. Kwani unaitwa nani? Labda majina yanakuwa yanafanana.
Mary.
Nani?
Mary.
Brother, mimi mpenzi wangu anaitwa Mary.
jamani, wewe unatuchanganya.
Umenifananisha duniani wawili wawili.
Kuona wewe mpenzi wako anaitwa Mary.
Hivyo hivyo.
Yuko hivi hivi. Mary, hebu mwambie Mary nani wewe anaitwa?
Ai. Eh?
Wewe mpenzi wako anaitwa Mary nani?
Mary Samuel.
Na huyu Mary Samuel, unaona sasa?
Basi duniani wale wawili bwana. Poa.
Hem, njoo, njoo. Njoo hem tujaribu kuweka vitu sawa hapa. Samahani. Huyu Mary Samuel sawa na wakwako Mary Samuel. Wewe Mary Samuel wakato katokea mkoa gani?
Geita.
Na wewe huyu Geita.
Basi itakuwa duniani wale wawili wanafanana.
Huyu naye ni Geita. Kwa hiyo inawezekana labda ni majirani.
Wewe mamako anaitwa nani? Mamako mzazi.
Agnes.
Na mimi wangu ni Agnes, anye duniani wale wawili.
Basi watu wanafanana. Kwa hiyo wewe mamako yeye naye.
Tunafanana. Agnes. Agnes. Oh, itakuwa tu tunafanana.
Hebu njoo blaza, njoo. Njoo. Njoo, njoo, njoo kwanza.
Tunafanana tu. Wawili wawili.
Basi watu wana hii kitu inataka kunishangaza jamani.
Ni dunia.
Kweli mpaka mama yenu. Nyie kwenu mko wangapi?
Tuko wawili.
Wewe wa kwako?
Wako wawili.
Basi hii kesi ishakuwa ngumu jamani.
Hebu niangalie.
Ina maana mmefanana kila kitu.
Yaani nafanya kila kitu. Yaani alafu mbaya zaidi, mimi mpenzi wangu asubuhi alipokuwa anatoka tulipiga picha. Alikuwa amevaa hivi hivi.
Acha bwana.
Hadi picha ninayo black.
Hem tuone picha hii. Jamani.
Tuone.
Huyu ni mmefanana.
Tumefanana.
Jamani. Mpaka kucha.
Tumefanana.
Basi ni kweli hautakiwi kulaumiwa bwana, duniani wawili wawili. Nyie mmezidi jamani.
Poa.
Jamani mpaka nastuka. Watu wawili wawili njoo. Njoo, njoo nikuulize kitu cha muhimu. Yaani kama wanafanana na hichi hapo nitashangaa. Subiri. Huyu sawa, huyu wa kwangu anafanya kazi Magic Builder. Wako anafanya kazi wapi? Kwanza ngoja kwanza. Magic Builder unawafahamu?
Ndio.
Sasa Magic Builder huyu ndo anafanya kazi wapi? Wanauza mambo ya white skim wall putty, mambo ya gypsum board. Wa kwako anafanya kazi wapi?
Anafanya kazi Magic Builders International na wanauza hizo white skim wall put. Kukuonyesha na pajua. Hizo white skims ndio zile unaziskim kwenye ukuta kabla hujapaka rangi yako ili kulinda bakteria wasishambulie rangi.
Ah, jamani jamani, sasa naenda. Jamani nataka ku jamani, mbona vitu vinafanana hivi jamani?
Na mimi wangu anafanya kazi hapo hapo. Basi nione wawili kwa kweli.
Tunafanana tu.
Ah, kweli watu ni wawili wawili jamani.
Tunafanana tu.
Basi jamani, wewe tuendelee, maanake sasa kweli basi huyo mtu takiwa tumtafute
Tunajua duniani wawili wawili tunafanana.
kweli. Sasa
Hata wewe mwenyewe unaweza ukawa na mwenzako unafanana naye.
hicho kitu nimeamini mimi, nilikuwa sijawahi kuamini kwamba kweli duniani ni wawili wawili. Leo nimeamini.
A few moments later.
Yaani mimi kilichonileta hapa, nimepigiwa simu naambiwa kwa mtu amekuona mitaa hii. Nafika nakutana na mtu yuko na jamaa pale hivi. Mtu kama wewe mnafanana kila kitu. Yaani oa, mnafanana kuanzia jina.
Umenifananisha. Mi nimetoka nyumbani sasa hivi nilikuwa nakutafuta wewe, nimeambiwa upo mitaa hii.
Sasa mimi nimepigiwa simu nikaambiwa kwa mtu amekuona huko, nafika hivi na kweli nimekuona ni wewe, ila mmefanana, yani mmefanana jina, ubini, kuanzia mnapokaa kila kitu yani. Amekaa na mshikaji fulani.
Hivi hivi.
Oya, mmefanana kila kitu.
Blaza, samani.
Mi
Si unakumbuka pale ulinikuta nimekaa pale? Sasa huyu mchumba wangu kaniaga anaenda toilet, nimeenda kule mwanangu nimemtafuta. Unajua ndo mara ya kwanza leo naingia choo cha kike. Nimeingia simuoni. Sijui kajiflash, sijui hata sielewi.
Yule pale kwa umekaa naye pale, yule anayefanana na mpenzi wangu.
Wako ndo ulikuwa unasemea huyu?
Eh.
Ah, duniani wawili wawili. Ulikuwa na halali ya kukomaa se. Ni hivi hivi.
Yaani
umenifananisha.
Duniani wawili wawili.
si ndio maana mimi nikataka kupigana pale, ndio huyu nilikuwa nammaanisha hivi.
Basi kweli una haki mwanangu.
Yaani kipindi nimekaa hapa nasubiri nione ukiondoka naye na mimi wangu akaja.
Sasa mimi wangu sijui yuko wapi pale.
Hayupo pale.
Kasema anaenda toi simuoni mpaka saa hizi jamaa.
Sema duniani wale wawili basi. Basi poa kaka, sisi tuchomoke hapa.
Fananisha.
Basi poa kaka.
Ila yuko hivi hivi jamani, duniani wawili wawili. Meli wangu ni hivi hivi. Ah, kweli watu ni wawili wawili jamani. Meli kama meli.
Okay, nipo uwanja wa KMC hapa na huu uwanja haunaga TV, hauna sehemu labda sosi ya umeme, hauna sehemu ambayo labda goli likifungwa inabidi pafanye changes labda kuona kwamba limeandikwa goli la kwanza sio nini. Sasa kuna namna ya kufanya goli liandikwe bila kuwa na TV, bila kuwa na umeme, bila kuwa na chanzo chochote kile. Unafanyaje? Unachotaka kukifanya? Let's do this.